Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na mzee Mwaipaya hapa, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Naenda kuzungumza naye kuhusiana na masuala kadhaa ya kimichezo. Kubwa ni kuhusiana na draw ambayo imepangwa kwa Simba dhidi ya Yanga, kwa maana ya kila timu imepata mpinzani wake. Young Africans wakiingia Angola, Wiliete Benguela, lakini Simba wakiingia Botswana kukutana na Gaborone United.
Gaborone United. Yeah, United.
Mzee Mwaipaya, mambo vipi?
Namshukuru Mungu tupo wazima kabisa, kama unavyotukuta tuna afya tele hapa na usajili wetu wa kutikisa Afrika, tumetulia, tuko fresh tu.
Mambo yanaenda? Tuanze na draw ambayo imefanyika. Mzee, umeionaje draw na wapinzani wako umeonaje?
Draw nimeiangalia pale na nilikuwa nategemea kama kuna nguli mmoja Sande Manara atakuwepo pale, lakini sasa sijui kilimkuta nini, sijamuona pale. Nimeona nani King Kibadeni ndo alikuwa na anachezesha ile draw pale. Kuangalia Yanga mpata timu ya Angola na Simba mpata timu ya Botswana. Kwa mashindano haya hakuna timu ambayo yani inayodharaulika katika mashindano hayo, kwa sababu kila timu na hususani kama klabu ya Simba, kwa sababu timu yote ambayo wanakuja kucheza na klabu ya Simba watu wanajua kama wanakuja kucheza kama ni fainali kama za kombe la dunia. Yani timu yote inayopangwa na klabu ya Simba wanakuja wamejizatiti, wanakuja wamejiandaa kweli kweli. Tuliona mwaka uliopita tulipanga na El Ahly Tripoli Libya, uliona jinsi walivyofanya usajili wake na Mabululu bilioni 28 aliweka mezani, wakasajili watu na wakasema kabisa kama tunaenda kucheza na Simba. Kama tunaenda kucheza na mnyama hapa, lazima tuwe na watu wa maana, kwa sababu klabu ya Simba inajulikana ni kiboko ya vigogo. Kwa hiyo tutegemee kabisa kupata upinzani, tutegemee kupata upinzani mkubwa zaidi kutoka nani Gaborone, na sisi klabu ya Simba nachosema sisi kwamba kupitia viongozi, wachezaji hawatadharau mechi. Tutarudi katika maisha yetu ya kwenda katika mashindano ya kimataifa.
Lakini kuna wadau wanasema kwamba msibweteke nyinyi Simba na Yanga, mnaweza mkadondokea pua katika raundi ya kwanza kabisa, hata raundi ya pili hamjafika mnakuta mko nje. Hili jambo unaona wanaozungumza wako sahihi?
Ndio maana tunalizungumzia sisi swala letu kwa sisi hapa. Kwa upande wa Yanga tayari si huwa anashangilia, akishapangiwa timu anashangilia.
Kwani jana wameshangilia?
Lakini sisi wanashangilia. Hawa yani mbona hawa watu hawa nani nyuma mwiko sio watu. Yaani upande wa Yanga ishapangiwa timu tu tayari supu zinaanza kunyoka mapema, lakini sisi tunaujua mpira. Tuliona Udisongo ya kina Miquissone pale. Kwao tulitoka suluhu moja nani bila bila, tulipofika hapa tukapigwa nani tukatoka 1-1 pale. Kwa hiyo tukatolewa, yani tukatolewa kwa goli la ugenini. Tulienda kutolewa na nani hawa jamaa wa nani hawa wa Botswana, makilikili wa Botswana vile vile. Tuliwafunga 2-0 kwao, wakaja kutufunga 3-1 hapa. Kwa hiyo ukiangalia yale magoli pamoja na kwa tulikuwa 3-3, kwa hiyo wale jamaa walipata magoli mengi ugenini. Walipata magoli mengi ugenini, basi wakatuondoa sisi pale. Kwa hiyo sisi klabu ya Simba ina uzoefu wa kuto kudharau timu. Na ndio maana tunarejea kwamba sisi hatudharau timu. Sisi tunajua tunaocheza na timu kubwa. Haya mambo ya utoto, si udogo, si uko namna gani ataonekana uwanjani, lakini ndani ya kwenye makaratasi tunajua tunaenda kucheza na timu kubwa. Kwa hiyo mimi siwezi kuwazungumzia nani ya ndugu zangu, kwa sababu ndugu zangu wanapenda sana kushangilia, kufanya nini, lakini mpira huko hivyo.
Mzee Mwaipaya, tukiama kutoka kwa draw ambazo zimepangwa, kumekuwa na sakata la Clement Mzize na Young Africans wakishindana kwenye swala zima la uhamisho wa mchezaji huyu. Wakala wa Clement Mzize amelalamika kweli kweli kwamba Yanga wana roho mbaya, eti wanamzuia Clement Mzize asijiunge na klabu ya Al Masry pale nchini Misri kwa dau la shilingi za Kitanzania bilioni 1.8 ambazo ni sawa na dola 700,000. Lakini Young Africans wao wanataka dola milioni 1 ambazo ni sawa na bilioni 2.6 ndo usajili uweze kufanyika kwa Clement Mzize kuondoka klabu ya Young Africans kwenda kule Al Masry. Hili jambo unalizungumziaje?
Kwanza mimi napata wasiwasi kama kweli dili itakuwa ni liko clear kabisa, liko la ukweli, kwa sababu Yanga hawajakuuza mchezaji. Jambo la kwanza, Yanga hawajakuuza mchezaji. Na yote mwenye data za kusema kama Yanga kashaanza kuuza mchezaji, tuziweke mezani tuzijadili. Yanga hajakuuza mchezaji. Ukisikia kama huyo Mayele kaondoka kwa timu yake ambayo imemuuza, Yanga hajachukua hela. Ukija kwa Tuisila Kisinda pale, Wameambulia kupelekwa Morocco, wakakaa gesi kama muda wa wiki moja, wakarudi ofa, wakapewa ofa. Lakini Yanga haja kumuuza mchezaji. Ukija kwa Makambo, Makambo alienda kumuuza nani? Mwenye Zaira, mchezaji wake. Kwa hiyo hata hili dila ya nini la Clement Mzize, ndio maana nakwambia kwanza, yani ukienda kucheza ya klabu ya Yanga, klabu ya Yanga kwanza ana roho mbaya tu. Yaani kwa wachezaji. Na hili mimi naliweka wazi na mwenye kuchukia achukie.
Sasa mwenye roho mbaya ya Young Africans ni nani?
Yaani ni system yao, umeelewa? Yaani ni system yao kwa sababu mimi nakupa hiyo hapo. Jerry Tegete, umesikia nani Jason Tegete. Kuna kipindi alishapataka nani timu Sweden na alikuwa anataka kusajilia ni saa 6, yani saa 6 kwa nani kwa saa za Sweden kule ndio alikuwa anafunga usajili. Tegete ikamtuma baba yake aende kupiga magoti kwenye uongozi wa klabu ya Yanga kipindi kile kina Marehemu Madege wako pale. Jamani, watuma ITC ile klabu imesema vipi? Watumia ITC wakishamsajili pale, sababu imebakia kama mpaka saa 6 usiku ndio dirisha inafungwa, wanawatumia hela Yanga. Yanga walikataa, wakamwambia njoo cheza kwanza mechi na Simba, Simba na Yanga. Mwisho wa siku ilitokea pale cha kutokea pale. Mrisho Ngassa kipindi kile Mesia, Mrisho Ngassa akataka kupata timu kupitia Simba kwenda El Hilal kwa milioni 700, umeelewa? Kwa milioni 700. Kwa milioni 700. Lakini mwisho wa siku, Mesia, mwisho wa siku nafika hatua, umeelewa? Wanamshawishi viongozi wa klabu ya Yanga arudi upande wa Yanga pale, dili likaota mbawa, mwisho wa siku alicheza Yanga bure pale. Kwa hiyo kwa kama Clement Mzize, ndio maana kama hawana historia ya kuuza wachezaji.
Kwa hiyo Yanga wauze wachezaji.
Hawana historia ya kuuza wachezaji. Yaani hawajui hata biashara, kwanza hawana wakala.
Bwana, ili swala la kusema kwamba Young Africans hawana scout nzuri ya kusaka wachezaji. Wanasema eti kwamba wachezaji wa Yanga lazima kwanza Simba ndo watafute ndo Yanga anachukua. Wamelizungumzia swala la Kratos Tutachama, swala la Jonas Mkude, hivi sasa Mohamed Hussein anajiunga kunako klabu ya Young Africans, lakini vile vile Israel Mwenda na yenyewe ni zao la Simba kwa sababu japo alienda Singida, lakini hivi sasa yuko ndani ya Young Africans. Bwana, ni kweli kwamba Young Africans hawezi kufanya sajili mpaka Simba iwasaidie?
Simba akikaa kimya, Yanga anaweza kasajili hata msimu mkokoteni. Yaani Simba akikaa kimya kwenye usajili wake, akae kimya, mimi sisajili, nimetulia kimya hivi. Yaani Yanga wataenda kuchukua mchezaji ambaye itakuwa maajabu katika nchi ya Tanzania. Kwa sababu masikio yao mengi zaidi, yani wanaelekeza wanapo point klabu ya Simba. Sio umeelewa? Yaani ndio wanapoelekeza. Na angalia hata kwenye usajili huu hapa. Yaani mfano mdogo, ndio maana nakwambia Mesia watu watakataa. Wakae wakataa, lakini kama yani Simba ndio role model wa mpira wa Tanzania. Kwa sababu nini? Yanga kwenye usajili wao lazima wakae wametulia kwanza pale, wanategesha Simba na wanaenda upande gani. So umeona? Wakishaona mtu kaenda huku tayari anakwenda huko. Simba yeye hashindane na Yanga. Simba yeye anaangalia kutaka kufuata nyayo za kina National Rally, kina nani, kina nani, mwenyewe. Na hata hao wakubwa hao wanamzungumzia Simba, wanamzungumzia Yanga. Marekani walipokuwa katika kwenye mashindano ya vilabu bora nani, na vilabu bora ambavyo vimeshika katika nani kombe la dunia la vilabu ambao Chelsea ndio bingwa. Wachezaji wa National Ahli walikuwa wanaojua na mashirika makubwa zaidi ya duniani ya habari. Walikuwa wanaulizwa wachezaji wa National Al Ahly wanasemaje? Wanasema katika Afrika sisi kuna timu mbili za kusumbua. Moja wapo ni Mamelodi Sundowns na nyingine hawa nani hawa Simba Sports Club kutoka Tanzania. Sasa uone kama klabu kubwa wachezaji wenyewe wanahofia. Wachezaji wenyewe wanahofia hii klabu ya Tanzania. Kwa hiyo ukija kuangalia kwamba ili Yanga asajili lazima Simba aanze kusajili. Akikaa kimya Yanga yani ramani inapotea ramani.
Bwana Mzee Mwaipaya, kwa msimu huu wa 2025 2026 ambao tunauendea hivi sasa, nani atachukua kikombe cha ligi kuu ya NBC Premier League na nani atafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kwa namna ambavyo unatizama sajili ambazo zinaendelea kwa Simba na Yanga?
Sisi kwa upande wa Simba tumejiandaa kwa sababu tunajua kabisa sisi na usajili wetu sisi tumeelekeza yani nguvu yetu kubwa sana tumepeleka katika mashindano ya kimataifa. Umeelewa? Na tumeweka watu ambao wa maana, na safari usajili wetu hawajasajili viongozi. Umeelewa? Usajili wa safari hajasajili viongozi. Usajili wa safari Fuko kapewa Paul Davis.
Yeye ndio ana point wachezaji. Na mfano mdogo, angalia mchezaji alisajiliwa kutoka Coastal Union, lakini uongozi, lakini Fadlu Davids hajalizika na usajili wa yule Miraji Zambo nani wa Coastal Union. Aliamua kwenda kumpoint mwenyewe mchezaji aliyemuona Namongo Anthony Mligo. Umeona Fadlu Davids kafuatilia mpaka saini kutoka kuna nani, kutoka nani Lucien Duloc kutoka nani Mamelodi Sundowns. Unaona kuna nahodha Bafana nani huyu Neo Gift Maema. Kwa hiyo tumeashiria kwamba tunataka kufanya vurugu zaidi katika klabu bingwa.
Hebu mzee Mwaipaya, ngoja kwanza.
Na upande wa huku
Jonathan Sowah. Jonathan Sowah. Jonathan Sowah nimemwita mara tatu kwa sababu amezua gumzo sana wakati wa utambulisho wake katika klabu ya Simba. Alichana picha iliyoandikwa Ababa na akabandika picha iliyoandikwa Faza. Jambo hilo lilibuzua gumzo sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Mzee Mwaipaya, naona unacheka mwenyewe.
Siona nani Kefa Chengula.
Hebu niambie lile tukio lilikuwaje lile tukio?
Yaani ni watu tumesema umeelewa, kwa sababu Ababa yeye kasema tu Ababa kachana Ababa out more in. Ndio yani ndio mchezo ulianzia hapo, umeelewa? Ikaonekana picha si ya jamaa kutoka Ghana anachana pale, alafu Mohamed Dewji ndio anabadilika picha yake. Lakini watafsiri wa mambo ambayo kina kama kina Godi Yanga, kwa sababu nasema kina Godi Yanga, kina Famau, kina mwalimu ambaye bado mwalimu, yani mwalimu ambaye sijui anafundisha watoto vipi, sijui yani mpaka kama ana pasi mwalimu wa Yanga yule, umeelewa? Na Godi Yanga yule. Wakachukua tu, yani wamechukua tu jazba ikasema kwenye mitandao ya kijamii, na Ali Kamwe aliacha mke wake, yani kaoa kama leo Ababa anachana pale alafu anaingia Mohamed Dewji, basi Ali Kamwe kamwacha mke wake ndani, katoka nje na kibukta, anasema bwana, kwa safari tutaingia na maunguni.
Ah?
Kwa nini achane la nani la rais wangu? Wewe una rais katika nchi hapa. Rais anatambulika Mama Samia Suluhu Hassan. Umeelewa? Rais wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mama Samia Suluhu Hassan. Kuna rais katika nani katika nchi ya Tanzania. Alafu akaangalia kwamba ndio kutaka kuona kama watu wanaenda katika miemko.
Ina maana
Picha aliyechana ni mwingine, sio engineer Yesu, umeelewa? Kwa hiyo hiyo ilikuwa nani? Tukizungumzia uwezo wa Jonathan Sowah, Simba tuliwapiga chenga ndugu zetu kwa sababu alikuwa anamtaka sana jamaa.
Ina maana Young Africans walikuwa wanamtaka Jonathan Sowah?
Alipigwa sana chenga kwa sababu watu walisema kama tunaenda kumchukua mfungaji bora wa ligi ya Ghana. Sio umeelewa mpaka hapo? Mfungaji bora wa ligi ya Ghana. Lakini watu wakarudi nyuma pale, wameenda Dodoma pale, wameenda Singida pale akachukua mtu pale. Na vile vile labda nikurudishe nyuma tu pale. Mchambuzi ambaye anajiita mchambuzi ambaye mimi bado sijampa, yani bado sijamtilia tiki katika uchambuzi wake, Hans Rafael. Alisha kuzungumza kipindi cha nyuma kwamba Jonathan Sowah kipindi kile anatoka Ghana kuja Tanzania. Alizungumza, nimsikia akazungumza tena kwenye Crown Media, alizungumza kwamba vipi baada ya Jonathan Sowah kwenda Singida, alisemaje? Ana uhakika za ndani kabisa tiketi ya ndege ya kutoka Ghana kuja Tanzania walimlipia Simba. Ana uhakika mpaka hoteli aliyelala Jonathan Sowah kwa siku wamelipia Simba, mpaka chakula. Somalia mpaka hapo. Lakini Singida wamefanya umafia kupitia na masaba zake Yanga, wamembeba nani Jonathan Sowah kwa Singida kule. Kwa hiyo ana uhakika muda wote dirisha kubwa Jonathan Sowah ni mali ya Yanga. Sasa unamuuliza nani huyo Hans Rafael. Kawaulize Singida, muulize Masanza mwenyewe. Mimi si mnapigaga nani Mike wa nani?
Lakini hapa hapo kwa Masanza, hapo ulipozungumzia kwa Masanza, alisema kwamba nyinyi mmemchukua bure, nyinyi Simba hamna uwezo wa kumnunua Jonathan Sowah.
Ndio maana namuuliza Masanza, mpelekee Mike Masanza, nani umeelewa? Kuna maswali mawili anijibu. Kwenye usajili wa Jonathan Sowah walimpa bei gani? Yaani usajili wake sign fee ilikuwa bei gani? Hawezi kukujibu mpaka anaingia kaburini.